Moja kati ya furaha kubwa ambayo huwaga inawakutaga watu wengi sana baada ya kujiunga katika mtandao wa Instagram ni pale ambapo wanapoona idadi ya followers inaongezeka. Na hiyo ndo imemtokea leo hii mwanamama Zari the Boss Lady. Huyu ni mwanamama kutokea Uganda, lakini kwa hapa Tanzania tunamfahamu kama shemeji wa taifa, kwa sababu Zari the Boss Lady amebahatika kuzaa watoto kadhaa na msanii Diamond Platnumz kutokea Tanzania, na wamebahatika kupata watoto wawili ambao wanajulikana kama Tiffah lakini pia Nillan. Ingawa kwa sasa hivi hawako pamoja kwa maana ya kuwa pamoja kimapenzi, lakini Zari the Boss Lady hatutoacha kumfahamu kwa namna hiyo, kwa sababu ndo kashakuwa shemeji yetu tena na ana watoto wawili kutoka kwa msanii wetu. So issue ya msingi, issue ni hivi, ni kwamba leo Zari the Boss Lady kwa leo amebahatika bwana kutimiza followers milioni 10 kupitia mtandao wa Instagram. Si swala dogo kabisa, ni swala moja kubwa sana, kitu ambacho watu wengi sana wanakitamani, na anakuwa mwanamke wa kwanza kwa Afrika Mashariki kutimiza followers milioni 10, ambapo anafuatiwa na msanii kutokea Tanzania anayejulikana kama Wema Sepetu, kwa sababu yeye ana followers milioni 9.2, kwa maana ya milioni 9 na laki mbili hivi. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ndo anakuwa namba moja, alafu Wema Sepetu anakuwa namba mbili, kwa sababu anakuwa amepishana followers kama 800,000 hivi. So far ni wengi 800,000 ujue. Na Zari bwana, katika kuonyesha furaha yake kwenye kutimiza followers milioni 10, ameamua kuwashukuru mashabiki zake kwa namna moja ama nyingine, ambapo ametumia mtandao huo huo wa Instagram kwenye kuandikia ujumbe ambao ni kama wa kuwashukuru, lakini nitakapokusomea wewe mwenyewe binafsi utanipa comments zako pale mwishoni ya kwamba huu ujumbe ni kwamba anawashukuru ama anawapiga dongo. Ambapo huko kupitia Instagram Zari the Boss Lady ameandika hivi: napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwashukuru vipenzi vyangu wote bila kuwasahau visokolokwinyo wote, alafu akaeka emoji ya kucheka, maana wao ndio wamejazana hapa kwenye 10 million. Utasema nina save biriani ya selebonge. Jamani, 10 million sio mchezo. Nasema asanteni sana, haya si mapenzi bali ni mahaba ya hali ya juu kabisa, nawapenda sana sana sana. Kamalizia pale mwenyewe na hashtag yake anayojua mwenyewe, akaandika 10 ya kibabe, thank you so much for the love, akaeka na emoji ya love. Hiyo ni kuashiria jinsi gani ambavyo anafurahia kitendo chake cha kutimiza followers milioni 10 katika mtandao wake wa Instagram. Kitu pekee ambacho kimeibuka ambacho ni kikubwa ni kuhusiana na hicho Kiswahili ambacho kimetumika katika posti hiyo. Wewe mwenyewe binafsi ulivyokisoma vipi, unakionaje hicho Kiswahili? Wewe binafsi una comment vipi? Kwa sababu tunafahamu Zari anatokea Uganda na Waganda kwenye Kiswahili si watamki hivyo kama ambavyo sisi wenyewe Waswahili tunavyokizungumza, lakini ukikisikiliza ama ukikisoma kwa uzuri kabisa Kiswahili ambacho Zari the Boss Lady amekitumia katika mtandao wake huo wa Instagram katika posti hiyo, ni utaona jinsi gani ambavyo ni kile Kiswahili cha ndani kabisa Uswahilini. Eh bwana, wanawajua mpaka visokolokwinyo. Wewe unawajua visokolokwinyo eh? Kwa hiyo kitu ambacho tulitaka tuulizane mimi na wewe ni kimoja tu. Je, wewe una voice ni kwamba Zari anawashukuru watu ama ndo vile tena Zari anawapiga vidongo wale watu ambao waga wanamponda sana kupitia mtandao wake wa Instagram? Lakini pointi ya msingi ndo hiyo. Leo hii Zari bwana ametimiza followers milioni 10 katika mtandao wake wa Instagram. Ni kitu ambacho cha kumpongeza sana, kwa sababu si kitu rahisi, na tunafahamu kabisa ya kuwa si kila mtu maarufu ana uwezo wa kufikisha followers wengi kiasi hicho. Kuna baadhi ya watu maarufu wengi sana ambao wanatokea nchini Tanzania, Zari the Boss Lady amewapiga chini kwenye followers, lakini yeye ameweza kufanikisha hilo na kuibuka na followers milioni 10. Si kitu kidogo, anahitaji pongezi kubwa sana na nyingi kinoma noma. Na hii inaweza ikawa kama chachu kwa wasanii wetu ambao wanapatikana hapa hapa nchini Tanzania kuweza kuongeza nguvu katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanapata followers wengi sana, kwa sababu wenyewe wanakuambia unapopata followers wengi sana katika mtandao wako wa Instagram, hiyo inakuwa kama picha ya haraka haraka ambayo mtu anaweza kuipata juu ya ushawishi wako katika jamii, kwa sababu kama kuna uwezekano wa watu kukufollow milioni 10, basi kuna uwezekano hata yale makampuni ya kibiashara yakakuona na wakawekeza pesa kwako, kwa sababu wanaamini kama followers tu wanao milioni 10, je, watu wangapi ambao hawana simu na binafsi wanamkubali? Kwao wanaweza wakawekeza hela nyingi sana kwako na ukashangaa unapiga pesa za kutosha sana kupitia hii mitandao ya kijamii. So wasanii wetu inabidi wainuke kidogo na waamke, kwa sababu followers yao kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa convert na ikageuka pesa kwa upande wako. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unanipata kupitia jina la Lucky Nature Boy. Lakini Msasa Online tuko na Facebook na Instagram pia, ambao kote unatupata kupitia Msasa Online. Kisha una subscribe our YouTube channel ambayo inaenda kwa jina la Msasa Online. Kauli mbiu ni moja tu ya kuwa Msasa kisasa zaidi. E bwana, Zari huyo kakamata milioni 10 yake. Kazana basi na sisi kupitia Instagram mzee mwenzangu, ili mradi na sisi tuweze kufanikisha hizo 10 million, alafu tuone sisi nayo tutasherehekea vipi.